Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Na leo nakuja na title inayosema maisha yaliyojaa maombi mengi sahihi ndiyo maisha ambayo yanaweza kufanya usiwe mwoga wa kitu chochote. Maisha yaliyojaa maombi mengi sahihi ndiyo maisha ambayo yanaweza kufanya usiwe mwoga wa kitu chochote, usiwe mwoga wa mtu yeyote, usiwe mwoga wa mazingira, usiwe mwoga wa hali, usiwe mwoga yani wa chochote kile. Nataka nikwambie tunaishi katika dunia ambayo watu wanatutisha, au sio tu watu wanatutisha, wengine wanaweza wakawa wanaamini kwamba mazingira fulani yanaweza yakatokea na yakakutetemesha, lakini unaweza ukawa ni mtu ambaye hautetemeshwi na chochote. Nimesukumwa sana kurekodi klipu kutokana pia na klipu ambayo nilirekodi jana na mtu mmoja ambaye huwa anafuatia klipu zangu akasema, mimi naogopa kuhamia kule kijijini kwa sababu kuna wachawi wengi na kijijini watu wanataka uishi kwa mitazamo yao. Nilichokisema na ndicho ninachokisema hapa ni kwamba kuogopa wachawi, yani sababu ndugu, maisha ya imani tunashindana na shetani mwenyewe. Imani ya wokovu tunashindana na shetani mwenyewe. Sasa wachawi ni watoto wadogo sana wa shetani, yani watoto wadogo sana katika ufalme wake. Kwa kuogopa wachawi ni kama kuogopa, yani kuogopa vifaranga wakati simba mwenyewe, kwa sababu kama Mungu ni mamlaka ambayo inakaa ndani yetu na ina uwezo kumtetemesha shetani mwenyewe, sio pepo, sio pepo, sio majini, sio wachawi, shetani mwenyewe. Hii mamlaka kwa wachawi ni ndogo sana, ndogo sana. Najaribu kusema ni kwamba nafahamu huyu ndugu mazingira yake ya kazi na vitu kama hivyo, na kwa sababu nishaongea naye hivyo najua hana muda wa kufanya ibada za kutosha na hana maombi ya kutosha kila siku. Yani ni mtu ambaye kazi zake zimembana sana, lakini siongei naye tu, naongea na yeye kwa sababu nataka niwe majibu kwake, lakini pia naongea na mtu mwingine ambaye huenda unaweza ukawa unajiuliza kwamba hawa jamaa inakuwaje wao wanaishi kwa mitazamo yao. Ni kweli sisi tunaishi kwa mitazamo ambayo hatumfati mtu kirahisi, na tunaishi kwa mitazamo ambayo tunaamini sisi kwetu ina tija na tumefaidika. Kwa hiyo, kwa sababu moja kabisa, mtu aliyejaa maombi mengi ndio mtu ambaye yeye maombi mengi sahihi. Kwa nini nasema sahihi? Kwa sababu mwana mwingine yeye ana maombi mengi, ila ni maombi mengi ya kukamia pepo, maombi mengi ya kuona maono, wachawi wanamloga. Hapana, maombi hayakutakiwa kutupeleka huko. Maombi yalitakiwa tu kutupeleka tujue ni wapi tunakosea, ni wapi tutende sawasawa. Au maombi yalitakiwa kutupeleka kwenye sura ambayo tuwe ni wenye haki, tujue namna ya kutenda sawasawa. Sulemani anasema, mimi uliyenichagua bado sijajua namna ya kuingia na kutoka mbele zako. Maombi yalitakiwa tuwe tufanye tujue namna ya jinsi ya kuingia na kutoka mbele za Mungu. Hapo tu huo ni mpaka ambao unatosha sana. Ukijua namna ya kuingia na kutoka kwa Mungu, basi maombi yanakuwa tayari yamesha kusaidia sana, kiwango ambacho ukijua kuingia na kutoka tu, yaani ukivijua hivyo tu, hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kufanya uwe ni mmoja kati ya mtu mwenye baraka, kwa sababu utajua namna ya kuongea na kila mtu, utajua namna ya kujibu, utajua namna ya kipi niongee kipi, wapi nikae, wapi nisikae. Kwa hiyo kiujumla, maombi mengi sahihi, yani atakayokupelekea kuwa mwenye haki, yanaondoa namna yote ya uoga wa kumwogopa yeyote, mwenye mamlaka yeyote, mwenye yani yoyote, mtu yoyote, awe ni mkuu, awe ni rais, awe ni waziri, awe ni mwanajeshi, awe na majeshi, awe na silaha. Maombi sahihi yanafanya uwe ni mtu ambaye haumuogopi yeyote. Huo ndio ukweli. Ndio akina Elia walioomba maombi ambayo ilikuwa vinatumwa vikosi vya mfalme, lakini anasema, e Bwana, Kama mimi ni mtumishi wako, na ushuke moto toka mbinguni walambe hawa. Kiukweli ni kwamba Eliya lengo lake alikuwa ni kuwalambisha wale watu wafe. Eliya lengo lake lilikuwa ni mfalme ashike adabu, mfalme ashike adabu. Na kiukweli hata anavyozungumza hivyo, sina maana utaenda kijijini kuna wachawi basi utakuwa unaagiza moto. No, by the way, hata mimi hapa mazingira ninayokaa ni mazingira ambayo yana status ya kuwa na wachawi konki. Yaani yana status ya kuwa na wachawi konki. Na ninakumbuka siku moja, sio nikiwa kwenye maono, nikiwa niko tu kawaida, yani niko kawaida, ila nilikuwa nimeshafanya kazi mpaka kama saa 8 na nikawa nataka kwenda kulala. Nikasikia mfano wa sauti za watu wakisemezana kwamba kwa sasa hivi atakuwa ameshalala. Na ule mfano wa sauti za watu nilivyosikia, basi nikajua bila shaka hao huenda wanaweza wakawa wale ndo wanaonenoaga kuwa ni wachawi, na huenda wanaweza wakawa wamekuja kujaribu kupima tenki au kupima nguvu. Basi kwa sababu mimi nilikuwa ni nalala ndani ya chumba, kwa nikalala nikajifunika shuka vizuri, wala sikuamka kusema nianze kukemea kwa jina la Yesu. Mimi nilichokisema, maombi ninayoomba kila siku na yawe akiba hapa wakati kama huu, kwa sababu kazi pia maombi ni kuwa akiba, kusimama wakati ambao aidha we mwenyewe hauwezi kusimama au haoni haja ya kutumia nguvu nyingi wakati huo. Kwa hiyo nilichokifanya nikalala, jamaa wakaingia ndani ya chumba, nadhani walikaa sekunde chache sana, kwa sababu uwepo wao ndani ya chumba nilirecognize, yani nilirecognize kwamba kuna jamaa wameingia, nilirecognize, na ndani ya sekunde chache wakawa wametoka. Basi nikasema hii ndio kazi ya maombi, ndio kazi ya maombi, na sio utani, yani ni serious, ni sehemu ambapo ni serious, pana status ya uchawi serious. Lakini sio mimi tu, kuna ndugu zetu wako Morogoro, sehemu ambapo wameweka kanisa ni palikopa na status ya uchawi, watu kukabwa, hawalali usingizi. Baada tu ya kanisa kuwepo pale na wao kuanza kuomba, yale maisha yamefanya watu wa pale wa kijijini wanasema, aisee, hili kanisa lenu limetusaidia sana, siku hizi tunalala. Yaani wanakijiji hawajaokoka, ila uwepo wa kanisa wanasema siku hizi tunalala. Mimi naamini mtu wa Mungu, popote unapoenda, ukiweka tu hema ukaanza kumuitia Bwana, hema ukaanza kumuitia Bwana, ndugu, hakuna uchawi wala uganga ambao unaweza ukaisogelea hema yako. Hakuna uchawi wala uganga unaweza ukaisogelea hema yako. Ukisoma kidogo maandiko kidogo tu kidogo katika Hesabu 23:23, somee kidogo haya maandiko, japo haya maandiko yanasindikizwa sana na mtu aliyejaa maombi mengi na anaishi kwa haki. Katika Hesabu 23:23, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo wala Israeli. Na habari za Yakobo zitasemwa, yani habari za Mungu alivyomwezesha, alivyomlinda, alivyomtetea, ambavyo amemfanya aweze kutenda mambo ya akili, mambo ya hekima, mambo ya busara, zitanenwa kwa watu. Kwa hiyo amini hivyo, mtu mwenye haki anapasua mwamba, anapasua mwamba, anapita mahali ambapo hapaonekani njia, hapaonyeshi kuwa kuna uwezekano wote wa kupita. Katika Mithali, ya kitabu cha Mithali, some kidogo maandiko mengine hapa. Katika Mithali 10, Mithali 10, Mithali 10 mstari wa 30, anasema mwenye haki hataondolewa milele, bali wasio haki hawatakaa katika nchi. Wasio haki hawatakaa katika nchi. Mwenye haki hataondolewa milele. Tokapo Mithali 11 mstari wa 8, mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Ni mwenye haki huyo, na ni mwenye haki huyo huyo aliandikwa katika Mithali 28 mstari wa kwanza, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Yaani wao hakuna sehemu wanapoona ni amani, wakienda hapa ni wanakimbia, wakienda hapa wanakimbia, wakienda hapa wanakimbia. Hakuna mahali ambapo ni amani kwa waovu.
Bali wenye haki ni jasiri kama simba. Wenye haki ni jasiri kama simba. Tuongee kitu gani? Maandiko yanasema hatukupokea roho ya woga, bali roho ya ujasiri. Yaani maandiko, ndugu, haya maandiko hayatimii kwa sababu umesomewa. Haya maandiko yanatimia kwa sababu unajua ujasiri. Ujasiri sio kitu ambacho kinatokea kwa sababu tumekusomea maandiko. Ujasiri hauingii kama imani. Imani huja kwa kusikia. Ujasiri huja kwa experience ya mambo. Ujasiri unaingia pale ambapo umeexperience jambo mwenyewe, we mwenyewe sasa umelipitia kwa maisha yako. Ndio maana akina Yohana wakasema kwa mikono yetu tukalipapasa. Kulipapasa ndiko kunakoingiza ujasiri. Ndio maana kwa mfano mimi nimekupa mfano wa dhahiri ambao ulinitokea na sikukemea, sikuomba, sikuamka na wala silalagi na Biblia. Ni yale maisha tu ya maombi mengi ndo ambayo mwisho wa siku yanatokeza au yanakufanya utokee kwenye picha ambayo hakuwa ni moja kati ya mtu ambaye unaishi ambao unasahau hadi kuna wachawi. Mimi nasahau kiukweli, nasahau kwa sababu nilizaliwa kijijini kule, ukisikia tu bundi, ukisikia paka, basi wazo la haraka haraka ni wachawi. Mimi nasahau kwa sababu siamini kama kuna uchawi au uganga wote unaweza ukadhuru maisha yangu kwa level ambayo niko karibu na Mungu. Na kiukweli ninafahamu wako walokole ambao wanaenda hadi kwa waganga wa kienyeji, lakini ni uholela wa kiwango cha juu sana, na wanahitaji hata kuchapwa fimbo. Wanadhalilisha ulokole, wanadhalilisha Upentekoste, wanadhalilisha Mungu, wanadhalilisha nguvu na uwezo uliomo ndani ya damu ya Calvary, kiwango ambacho wanastahili kuchapwa fimbo nyingi sana. Lakini tunasema tunafanyaje sasa? Ila kiujumla, wokovu kabisa kabisa, wokovu kabisa kabisa ni shughuli nyingine, shughuli nyingine nyingine kabisa. Hakuna namna yoyote ya mamlaka wala ufalme inaweza katikisa. Nakuta wakina Musa wametupa fimbo imegeuka nyoka. Farao ameita wachawi wametupa fimbo zimegeuka nyoka. Ila nyoka wa Musa akawameza nyoka wa Farao. Nyoka mmoja wa Musa akawameza nyoka wa Farao. Ndipo ambapo Musa akajua Mungu wangu ni Mungu anayeishi. Unakuta kuna namna ambayo watu wameenda kumshtaki Danieli. Danieli katupwa kwenye tundu la simba. Danieli katoka mzima. Dario akasema, hey, Mungu wako namfahamu anaishi. Kamata wote waliomzingizia, tupa kwenye tundu la simba. Hata nyama zao hazijafika chini, mifupa tu ilifika. Nyama zote zilishambuliwa juu kwa juu. Simba walimpigia saluti Danieli, wanamjua. Ndio maandiko ambayo yanaandikwa katika Ayubu 5 kwamba wewe utakuwa na mapatano na wanyama wa bara. Wewe utakuwa na mapatano na wanyama wa bara. Mpendwa, sisi ndio tunafanya ibada ili ya maandiko la yatimie kidogo. Katika Ayubu 5 mstari ngapi nikusomee hapa, nikusomee kwa ajili ya muda, nikusomee mstari wa 22 nianzie. Wewe utacheka maangamizo na njaa, wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi. Wewe utacheka maangamizo na njaa, wala hutaogopa wanyama wakali wa nchi, kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara, nao wanyama wa bara watakuwa na amani nawe, nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Nawe utajua kwamba hema yako ina salama, na zizi lako utalikagua, wala usikose kitu. Nao wanyama wa bara watakuwa na amani nawe, yani they will be like your friends, watakuwa kama marafiki zako, mtakuwa mna amani. Niishie hapo, mtu wa Mungu, nikwambie, mtu aliyejaa maombi mengi sahihi na aliyejaa ibada, mtu wa ibada na maombi mengi sahihi yanayompelekea kuishi maisha ya haki, haogopi chochote, haogopi mazingira, haogopi watu, haogopi ufalme, haogopi mamlaka, haogopi chochote kilichoko mbele ya maisha yake. Na nikutakie maisha ya maombi mengi, nikutakie maisha ya maombi mengi ambayo yatakufanya usio mwoga, uwe ni mtu ambaye unajiamini. Kiukweli mimi ni mtu ambaye najiamini kwa sababu Yaani litokee lolote, lije lolote, bado najiamini. Haki ni maisha yanayokufanya uwe ni mtu ambaye unajua hakuna mtu wa kunifanya chochote, kwa sababu kwa haki yangu Bwana ataniponya, kwa haki yangu Bwana ataniponya. Kristo nawe pamoja nawe. Mtoto wa Simba ni Simba.